Hakuna anayemfundisha mtu yoyote jinsi ya kuajimiana na mtu wa jinsia na hakuna mtu anayekwenda skuli kufundishwa. Ama mmoja wenu hapa alikwenda skuli akafundishwa?
Kuna kabisa.
Bwana mmoja aliishi kwa miaka mingi sana mpaka 45 hivi hajaoa, Malindi pale. Hasa na yeye alikuwa ustadhi madrasa. Sasa watu wakamwambia, ustadhi vipi ya akhi, watu waanza kukushukushuku sasa, fanya kitu, jaribu kitu kufanya. Sawa sawa. Sasa akaozeshwa, akapelekwa ndani, bwana harusi, akapelekwa ndani kule. Akifika amuuliza mkewe, sasa ni wapi pale mahali? Wapi pale mahali? Yule mke akaogopa, akasema, bwana sije nikaonyesha akafanya akanitulia nguvu akaniumiza huyo. Akamwambia mimi pia sijui. Siku ya kwanza watu wanangoja majibu hayapatikani. Siku ya pili watu wanatafuta majibu. Siku ya tatu shangazi yake akamwita yule bwana, akamwambia vipi, mbona tuaibisha nini? Akamwambia sijapaona pale mahali, sijui pako wapi. Akamwambia akachukua kijiti akamchorea yule mwanamke kwenye mtanga yule, akamwambia ni hapa, ni hapa. Sasa yule bwana usiku ile akiingia akitoa milal aidin milal faizin, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Subhanallah, kumbe mimi ningekufa mzima, kuna mambo kama haya. Allahu Akbar. This is life now. This is life, eh? Sikujua mimi kama kuna mambo kama haya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lakini bahati mbaya maskini hakuishi, baada ya kuwa miezi 6 tu akafa maskini. Alikuwa apeleka watoto mfungo, gari kapata accident akafa yeye tu, wanafunzi wakapona, yeye mwalimu akafa maskini. Wala. Lakini mpaka alionyeshwa kwamba ni hapa na alipo. Allahu Akbar. Ningelikufa mzima mimi. Allahu Akbar. Kumbe yuko pepo hapa duniani. Inna lillah.
Ya Rabbi.
Interesting. Kwa hivyo ndugu zangu, in the light of Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, can we read that ayah together?
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wangapi wanakumbuka hii aya?
Karibu sote.
Na ilipokuwa ikisomwa, how did you feel?
Feeling yes.
Raha wakati moyo uko mbio mbio,
Wakati aya hii ikisomwa, what feelings do you get? Allahu Akbar. Unahisi things are changing inside you.
kabisa
Kuna change, kuna mabadiliko ndani yake. Kwa hivyo unaambiwa marriage is artistic in nature. It creates you to become a different person. The way you walked into that mosque and the way you will walk outside, you will be two different people. Baada hii aya kusomwa, unakuwa mtu mwingine tofauti. Inshallah. Tusome hii nyingine.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
It is a culture, it is a tradition, it is the way of the prophet. And they're the best of the creations, ndio. Kwa hivyo ikiwa ndoa ni hivyo, kumaanisha kwamba kila mwanadamu ambaye ataka kufaulu na ataka kuishi katika maisha mazuri, basi hana budi mpaka aingie katika ndoa.
Wallahi ustadhi, nimesoma kitu.
Naam Sheikh. Alhamdulillah.
Allahu akbar,
Allahu akbar, alhamdulillah.
Mashallah. Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Takbir. Naam.
Ina maana huwezi kuwa kiongozi bila mke.
Kabisa.
Allahu akbar.
Na ni kama nilivyowaambia hapo awali, katika jamii ya Kihausa na Kifulani kule Nigeria, hauwezi hata kuwa imamu kama hujaoa. Huwezi. Huwezi kupewa kura, hauwezi kupewa uchaguzi wa aina yoyote, huwezi maadamu huna mke. Na kila ukiwa na mke zaidi, basi ndio unakuwa na nguvu zaidi.
Ina maana Sheikh Yusuf,
Naam,
Kwa hivyo this is a qualification by itself.
wallahi yajibu an na'tadhira minkum, sisi kujiita shekhe na kujaoa, wallahi hadha.
Inakuwa mushkila yani.
hiyo اعتبار ما سوف يكون، يعني الشيخ هو اعتبار ya kuwa
Kuna
Baba, you fake it till you make it.
mbeleni mtakuja kuoza.
you fake it until you make it.
You make it.
Wallahi Dr. Mzee, nimebanwa na mikojo lakini pia sitaki kuondoka.
No. Nitakungoja, kimbia, kimbia, kimbia uje. Kimbia hivyo, tutia project hapa.
Ha?
Una ile nini? Lazima ukosee ndio, sio?
Hebu nikumbusheni zile S, nilisema S ngapi? S 5. Ilikuwa S gani na gani?
Sign, support, sacrifice, sacred, and then the standard.
Alafu na standard. Standard.
Standard. Yeah. Alafu inakuwa ni standard.
Samir, sasa fikiria kabisa.
Kabisa. Katika program na hakika Sheikh Yusuf, unajua juzi nilipenda Jamia time
Umeelewa brother?
Tuna dakika 18.
18 tushamaliza. Ile ya Jamia topic yangu ilikuwa is love enough to sustain a marriage? Is love, is it enough to say I love you kufanya ndoa iwe
Iwe
imetulia na yenye kufurahisha? Is I love you enough? Yeah? Na nafikiri katika haya mazungumzo yetu kutakuja wakati tutakuwa tuwauliza is I love you enough?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Is I love you enough? Ama kuna mambo mengine?
Lakini wiki inayokuja maneno mazuri zaidi, maanake wiki inayokuja ndio sasa tunaingia kwenye kuchagua nani wa
Hii ni introduction tu, si ndio?
nani wa
kuolewa.
Nani wa kuolewa, ni sifa gani?
kumuoa?
Hiyo ndio maana.
Tushaoa sisi.
Lakini na wewe unahitajika uwe na sifa gani ili upate kuoa,
Ah, we tuko vizuri.
Bila shaka, bila shaka.
si ndio? Kwa hivyo ni muhimu sana.
Si tunao chance ya pili pia.
Kwa hivyo kuna hii aya nyingine nataka tuirudie hii kwa sababu nataka tuichambue katika sehemu sehemu kidogo kidogo.
Haya, haya.
Aha. Wa min ayatihi an,
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
La ayatin liqaumin yatafakkarun.
sasa hapa kuna maneno matatu ambayo ndio yana define,
Three keywords.
Allahu akbar.
haya ndio yana define marriage. This is what marriage is. Hii ndio ndoa. Kwamba kwanza ni sukun, absence of movement, kwamba utakuwa na utulivu. Utulivu huu ni utulivu wa kiakili, utulivu wa moyo na utulivu wa kiwiliwili. Yani kuna kwa ile triangle ya marriage. Triangle ya marriage yani sambusa ya ndoa. Sambusa ya ndoa ni kwamba kutakuwa na utulivu katika akili za wanandoa, kutakuwa na utulivu katika nafsi, kunakuwa na utulivu katika kiwiliwili. You can have great sex but very a failing marriage. Great compassionate sexual relationship. You get my point? But zero happiness in that marriage. You can have all the thoughts ya akili nzuri, fikra nzuri katika ndoa, lakini pia usikuwe na very happy marriage. Lakini, kwa hivyo ni lazima kuwe na hizo pembe tatu. Pembe tatu, pembe ya kwanza kwamba ule utulivu upatikane kwenye positivity ya mind. Tena, yani iwe unapomwangalia yule mkeo akili yako inatulia. Tumeelewana? Unapomwangalia yule mkeo moyo wako unatulia, na unapomwangalia yule mkeo kiwiliwili wako kiingia haraka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.